Sasa tuvuke hadi katika kaunti ya Kisumu tuungane naye mwandishi wetu wa habari Laban Shikokoti. Laban Shikokoti, kama unanipata kwa njia iliyo safi zaidi, vijana katika kaunti ya Kisumu wanasema nini kuhusiana na wao kujihusisha katika siasa za mageuzi chanya kabisa katika taifa hili?
Na bila shaka mpenzi mtazamaji, nipo katika eneo la Manyatta. Hapa ni wanafunzi ambao wanajiunga tu katika masuala ya uongozi, na hapa tukiwa tu tunaangazia mustakabali au nafasi ya vijana katika siasa. Leo hii wana maoni gani kuhusu siasa za Kenya, ikizingatiwa kwamba mwaka ujao ni mwaka ambao vijana watakuwa wanajitokeza kwa wingi tu kuweza kupiga kura? Ndugu, tuanze tu kwa jina lako, unaitwa nani na utueleze nafasi ya vijana katika siasa za humu nchini ni gani?
Yes, kwa majina naitwa Silas Adem, student leader, Kisumu National Polytechnic. Naweza agree na wewe, yes, we have a space in the Kenyan politics, and that is true because we are voters. And at the same time, we have seen quite a number of young people vying for the political positions. And these are true testament that young people has a potential. And of course, though there are so many challenges we are experiencing as young people, people have been talking of things to do with finance or capital to facilitate that campaign. But of course, I mean, young people, as long as you have a rights and you can be in a position to vote, to choose your leader democratically, yes, we have a space in Kenyan politics.
Wakati mnasema kwamba mna nafasi katika uchaguzi wa mwaka 2027, takwimu zinaonyesha kwamba idadi kubwa ya vijana bado hawajajitokeza kujiandikisha kuwa wapiga kura na wengine hawana hata vitambulisho. Hilo unazungumziaje?
Well, I would say ni ukweli, young people hawajachukua kura, hawajachukua kura. That's why you will see the young people are now coming up with initiatives like Niko Kadi, and you will see young people, there's a huge turnout of young people currently registering themselves as voters for the 2027. There are some challenges that I would admit at the same time that perhaps the people who believes that once election has been held, then there's a, I mean, I would say there's a rigging of the election. Of course, those kind of mentality and beliefs, which of course that true, can demoralize young people to participate in general election or electing their leaders. And we want to do away with that in the sense that we as the young people, we can see and view that the leaders that we are electing and the system, more so to do with the IEBC, they are ready to conduct a free and fair and verifiable election.
Asante sana, asante sana. Na nikigeuka tu kushoto kwangu hapa, kijana, hebu tuanze tu kwa jina lako, unaitwa nani na utueleze unaona kwamba mitandao ya kijamii imeathiri vipi maamuzi ya kijana kuhusu siasa za Kenya?
Okay, asante sana. Kwa majina naitwa Shadrack Otieno alias Janyatike. Naweza sema ya kwamba mtandao imeathiri maisha ya vijana kwa kuwa being that the youths are not given the chance to participate in the political rallies and neither the presidential campaigns. We use the social media platforms to express ourselves, and I can say that one of the things that I can say imetuathiri kwa nia nzuri kwa sababu tunapata opportunity to express ourselves and to question on the government on what they are not doing on the right way, and as well we bring ideas to help them. Yeah.
Naam, asante sana. Ndugu, nikija tu kwako tukimalizia, anza tu kwa jina lako, ueleze Mkenya wewe unatoka wapi na utueleze wewe unahisi kwamba vijana wana nafasi katika siasa za humu nchini.
Mi naitwa Canon Amolo Gwara kutoka Seme, Kisumu County. Saizi tuko Kisumu. Nataka kusema ya kwamba vijana pia wana nafasi ya kuwa kwa uongozi kwa nchi ya Kenya. Nasema hivi ya kwamba saizi baba alituacha, na kitambo walikuwa wanasema baba ndiye alikuwa anawainua mkono na anasema huyu tosha, lakini baba yupo sasa. Tutakuchagua kwa kazi ambalo umelifanya kwa constituency yako ama ward yako hivyo, yeah.
Wakati unasema kwamba vijana wako kadi na wako na nafasi ya kuhusika katika siasa za humu nchini, wakati huu tunapozungumza katika afisi za serikali Zaidi ya vitambulisho 80,000 zingali hazijachukuliwa na wenyewe, na hawa ni vijana ambao wanafaa wajisajili kuwa wapiga kura na hawezi kujisajili kama hawana vitambulisho. Una maoni gani kuhusiana na hili?
Okay, naweza sema ya kwamba jana tulikuwa Huduma Center Kisumu na tukaona vitambulisho vingi sana vijachukuliwa pale Huduma Center. So nataka kusema ya kwamba vijana tutoke tuende tuchukue ID. Kama uli apply ID yako na hujachukua, enda uchukue ID yako, go and register as a voter. Then coming 2027 you vote for a leader whom you want to have in your constituency, in your country or in your county.
Asante sana. Na bila shaka mpenzi mtazamaji, hayo ni maoni ya vijana katika eneo hili wakieleza tu namna ambavyo wana nafasi katika siasa za humu nchini, wengine wakihimiza wenzao kuweza kuchukua vitambulisho na kutimiza wajibu wao wa kikatiba kwa kushiriki upigaji kura humu nchini kwa kuwachagua viongozi. Nikiwa hapa Kisumu, mimi ni Laban Shikokoti, kwako studioni.
Naam, asante sana Laban Shikokoti ukiwa katika kaunti ya Kisumu kwa kuweza kusemezana na vijana.